Wasalimu watoto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nilihitaji kwa dakika fupi nizungumze na wewe tena neno ambalo linasema huruma za Mungu. Maandiko inasema kwamba katika mji wa Naini alikuweko mwanamke aliyefisha mtoto, na ule mtoto alikuwa na miaka 12. Pale kwa kitabu cha Luka sura yake ya 7 na mstari wa 13, maandiko inasema Yesu alipomuona huyu mama akilia, akamwonea huruma, akamfufua huyu kijana. Nataka kusema kwa dakika fupi kwamba kila kilichokufa ndani ya maisha yako, hata kama watu wangeongea namna gani, usifadhaike, usivunjike moyo. Yesu analeta huruma yake kwako leo ili kilichokufa kifufuke. Kuna mambo mengi yamekufa, nyota yako imezimika, maisha yamekuwa mazito, lakini natangaza kwako leo kwa neno la Kristo kwamba kuna uzima mpya inakuja, kwa sababu kwa barabara ya maisha yako Yesu anapitia pale, kulingana na maandiko ya Yohana 3:16. Maandiko inasema Mungu alivyopenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwamini asipotee. Kwa sababu tu unamwamini Kristo, ninajua ya kwamba leo Bwana ameenda kuleta ukombozi kwako. Amini ya kwamba vitu vyako vinafunguka. Bwana amekuonea huruma, magonjwa ulionayo haitakuua tena, shida ulizo nazo hazitakugandamiza tena, na Yesu anaenda kukuinua. Pokea uzima, pokea ukombozi, pokea uponyaji. Ubarikiwe hasa na kusihi kukumbuka huruma za Mungu na kulinda upendo wa Mungu ndani yako. Ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo, amen.